Sehemu ya 25. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 25. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 25, tujikumbushie sehemu ya 24 tulipoishia. Sehemu ya 24 tumeona Madeline alifanikiwa kutekwa, lakini hakufanikiwa kuuawa, kwani kaka yake waliopotezana naye kwa muda mrefu sana aitwaye Chacha alifanikiwa kumwokoa Madeline. Na Chacha alivyofanikiwa kumwokoa Madeline, alipanga kumtafuta yule mtu aliyetaka dada yake auliwe ambaye ni Malaika. Je, Malaika akipatikana itakuwaje? Atauawa na yeye? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 25. Chacha aliondoka, lakini aliweka nadhiri ni lazima ampate mtu aliyetaka kumuua Madeline. Alitamani sana kujua kosa alilotenda hadi hukumu yake iwe kifo. Na ukweli hakuweza kupata sehemu nyingine zaidi ya kwa mkuu wake Mankila. Mida ya saa 3 asubuhi tayari alikuwa ameshafika Tandika. Alichelewa kwa sababu alitumia usafiri wa abiria wa kawaida. Gari walioitumia kwa ajili ya tukio la utekaji wa Madeline aliamua kwenda kulitelekeza maeneo ya Ubungo ili afanye kama vile kusingizia kazi ya kumuua Madeline. Aliwaachia kina Zito na Kishimba, kwani yeye alipigiwa simu kuna kazi nyingine aliyotakiwa kuikamilisha muda ule maeneo ya Manzese. Aliwakuta Mankila na Dula wakinywa chai huku akibadilishana mawazo. Kamanda Chacha, pole na kazi. Naamini kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Mankila alimuuliza Chacha. Naamini hivyo pia, Chacha alijibu. Jibu lake liliwachanganya sana. Hawakujua kwa nini amesema vile. Walibaki wakiangaliana tu na wasijue cha kufanya. Unatuchanganya, unajua ile ni kazi ya mtu na tumeshapokea pesa yake. Sasa unavyosema wewe unaamini hivyo, hatukuelewi kabisa. Dula aliongea kwa hasira sana huku akimwangalia kwa machoni Chacha ambaye alionekana kujiamini kwa muda wote. Chacha akiwa anafikiria awape jibu gani ambalo litawalizisha na kupunguza jazba waliokuwa nayo, Mankila aliuliza swali lingine. Gari liko wapi? Na wenzako umewaacha wapi? Hili swali lilikuwa gumu sana kwa Chacha, lakini hakukosa cha kuwajibu. Samahani wakuu wangu, baada ya jana kunipa maelekezo tukiwa msituni, nilipigiwa simu kwa ajili ya kazi nyingine maeneo ya Manzese. Kwa hiyo niliondoka na kazi niliwaachia Zito na Kishimba pamoja na gari. Kwa hiyo sijui chochote kilichoendelea, maana sijawasiliana nao tangu nilipoondoka. Dula alimpiga kofi kabla hajamaliza sentensi ya mwisho. Huo ni uzembe. Yaani wewe unapewa kazi na wewe unatoa kazi. Sasa hivi hawa wapumbavu wako wote hawapatikani. Sasa sijui tunafanyaje kama kazi imekamilika. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dula kwa Chacha. Aliongea kwa jazba kiasi kwamba alitoa hadi silaha na kutaka kumpiga Chacha, lakini wepesi wa Mankila uliokoa maisha ya Chacha, kwani aliiruka kama nyani na kutoa mkono wa Dula uliokuwa tayari kufyatua risasi. Dula alipatwa na hasira sana kwa sababu alijua endapo Madeline akiendelea kuwa hai, uwezekano wake wa kumpata Malaika usingefanikiwa. Chacha, umefanya uzembe sana. Naomba urudi ukawatafute hao wapuuzi wenzako. Sawa, na ukirudi hapa naomba urudi na kichwa cha yule msichana. Hata kama mmeshamzika, mfukueni. Potea hapa mara moja, Mankila aliamuru. Wakati akimfukuza Chacha kama mbwa, simu yake ya mkononi iliita, na alipoangalia alikuwa ni mmoja wa vijana wenzake tawi la Ubungo. Alimpa taarifa kuna gari imetelekezwa pale na haina mtu yoyote ndani na kuna polisi wameizunguka. Alimtajia namba za ile gari, na alipoangalia kwenye kitabu chake alikuta ndiyo gari walioitumia jana kwenye tukio la utekaji wa Madeline. Taarifa ile iliwachanganya sana. Wote waliamua kwenda na Chacha msituni, sehemu waliokubaliana kumzika Madeline. Chacha alikubali, lakini aliamua kuwapeleka sehemu nyingine kabisa tofauti na pale alipowafikia Zito na Kishimba. Walipofika hawakukuta kitu. Chacha aliendelea kuwaomba radhi kwa uzembe aliofanya, lakini aliwaahidi kulifanyia kazi usiku na mchana kujua walipo wenzake pamoja na yule msichana.
Dula alionekana kukasirika zaidi kiasi kwamba alikuwa akijiongelea mwenyewe. Nitamwambia nini Malaika nielewe? Mbona mnataka kuniaibisha? Chacha alisikia jina la Malaika, alijua ndiyo muhusika. Alimuuliza kinafiki tu ili apate uhakika. Mkuu, Malaika ndo nani? Chacha aliuliza. Dula alimwangalia kwa jicho kali sana kiasi kwamba hadi Chacha aliogopa. Ilibidi Mankila amjibu, huyo ndio mwanamke aliyetoa kazi na pesa yake tumeshachukua. Mbaya zaidi, wanasoma naye darasa moja. Kama hajafa ni lazima watakutana tu. Chacha aliendelea kuhakikishia hiyo kazi inafanyika kwa haraka zaidi kabla mambo hayajaharibika. Walikubaliana hivyo, kisha walipanda gari yao na kurudi Tandika. Siku moja baada ya kutekwa kwa Madeline, Malaika alionekana mwenye furaha sana. Hakuonekana kama ameguswa na tukio lile kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wengine. Kila mwalimu aliyeingia darasani hakumaliza hata dakika 10, aliahirisha kipindi. Wanafunzi walikuwa na majonzi ya kupotelewa na mwanafunzi mwenzao. Hawakujua kule aliko kama yu mzima au tayari ameshapoteza uhai. Wanafunzi wengi walimshangaa sana Malaika kutokana na furaha aliyoionyesha. Alicheka na kufurahi na marafiki zake Everlife na We Love. Kitendo kile kilimkera zaidi Joseph na kuamua kumfuata na kumuuliza, Madeline yuko wapi? Joseph alimuuliza Malaika kwa sauti ya juu sana kiasi kwamba wanafunzi walisikia. Unaniuliza swali gani hili Joseph? Kwani wewe hujui Madeline yuko wapi? Malaika alimjibu, nakupa masaa 4 mrudishe Madeline, la sivyo nitakufungulia kesi ya utekaji. Haiwezekani mwenzako amejitoa na kuja kwenye sherehe yako ambayo haina ukweli wowote, lakini wewe huonyeshi kama umeumizwa na upoteaji wake. Joseph aliongea kwa hasira sana. Aliamini kabisa Malaika kahusika kwenye lile tukio. Waliendelea kutupiana maneno. Sifros ilibidi aingilie kati na kumtuliza Joseph. Malaika alikasirika na kutoka nje ya darasa kwa hasira baada ya kutupiana maneno na mwanaume aliyempenda sana. Alitoka akilia kwa uchungu sana. Joseph bado hakuridhika na majibu yake. Alimfuata kule alikoelekea. Sikutegemea kabisa. Sikutegemea kama una roho mbaya kiasi hiki. Kwa nini unataka kumuua Madeline? Kwa nini? Madeline kakukosea nini? Joseph aliendelea kumuuliza lile swali mara kwa mara. Joseph pamoja na kujua ni wazi Madeline hampendi, lakini bado aliendelea kumpigania na kuhakikisha anakuwa na furaha katika maisha yake. Kila kitendo cha yeye kutekwa kilimuumiza sana. Ndio maana alimsema Malaika ili amwache Madeline awe huru. Kosa langu mimi ni nini? Kumwalika Madeline kwenye sherehe yangu ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ni kosa? Hilo ni kosa Joseph. Malaika alilia sana, kisha aliendelea. Unanionea sana Joseph. Au kwa vile unajua nakupenda ndio maana unanifanyia hivi? Malaika aliongea maneno mazito sana. Muda huo marafiki zake Will Love na Everlife pamoja na Chivero na Sifros walikuwa nyuma yao na kusikiliza maongezi yao mwanzo hadi mwisho. Mnafiki mkubwa wewe, unajiuliza nini sasa? Kama kweli hujahusika katika utekaji wa Madeline, kwa nini ufanye sherehe katika tarehe ya uongo? Malaika alikaa kimya, hakuwa na cha kujibu. Alijiuliza Joseph amewezaje kujua tarehe yake ya kweli ya kuzaliwa. Baada ya muda alikumbuka siku ya sherehe ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwake. Alimpigia simu na kumwomba ajumuike naye kwenye sherehe yake nyumbani kwao, lakini Joseph hakwenda. Joseph aliendelea kumshinikiza ajibu swali lake, lakini hakuweza kujibu. Kile kitendo kiliwafanya waamini kweli Malaika kahusika kwenye tukio la utekaji wa Madeline. Malaika aliendelea kulia huku akiona aibu sana, maana alijua tayari kaumbuka. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Siri ya Malaika ya kumteka mwenzie Madeline imefanikiwa kujulikana. Je, nini kitatokea? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu at Simulizi Mix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Here a sweet touch your feelings.